Asante sana Mike Agongo kwa taarifa hiyo. Wakenya wamehimizwa kukumbatia uchunguzi wa saratani kama hatua ya kukabiliana na saratani nchini kulingana na Jumuiya ya Kenya ya Saratani. Kesho, uchunguzi wa saratani nchini ni mdogo huku asilimia ya jamii 12 pekee zikishiriki kikamilifu. Wakati huo huo, madaktari wa saratani wana maoni kwamba bima mpya ya afya ya SHA kwa wagonjwa wa saratani ni nzuri tu kwenye karatasi.
Wasiwasi unaendelea kuongezeka kuhusu kuanzishwa kwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA, huku madaktari wa saratani wakifichua kwamba ahadi za SHA kwa wagonjwa wa saratani zinaonekana kuwa na ufanisi kwenye karatasi tu na kwamba hali si hali katika hospitali.
SHA is very good on paper. It looks very good with the expanded coverage. It looks perfect on diagnosis and especially the preventive. But we want things on the ground to reflect what is on the paper.
SHA imefanya juhudi za kuboresha huduma na kuweka kiwango cha juu cha manufaa ya huduma ya saratani kuwa shilingi 400,000 kwa kila mgonjwa. Hata hivyo, utekelezaji wa SHA unaibua wasiwasi.
We do recognize the challenge in terms of rolling out and in terms of the limits that we have, but the confidence that we bring to the public is it is a starter benefits package that seeks to be revised with availability of funding.
Wagonjwa wa saratani wanakabiliwa na ucheleweshaji wa kupokea matibabu kwa sababu ya mchakato wa polepole wa kupata idhini ya mapema ya matibabu yao chini ya SHA, huku hospitali zikiripoti kutowajibika kwa serikali kulipa deni za hospitali.
So I visited two hospitals. One hospital, I found out that they have asked patients to wait until SHA approves your request before you're treated. And the systems that are being used to run SHA are dropping every hour.
Kulingana na jumuiya ya Kesho, saratani inasalia kuwa sababu ya kwanza zaidi ya vifo nchini, lakini uchunguzi wa saratani kwa jamii bado ni mdogo, huku asilimia 12 tu zikiripotiwa kushiriki kikamilifu.
Uptake of screening services and the uptake of the community outreach in Kenya, the uptake of screening services is still low. We are looking at about only 12% of the communities in Kenya are able to access the early screening programs.
Ili kuongeza ushiriki wa umma, Kesho inazindua kampeni ya uchunguzi jijini Kisumu mwezi Novemba inayolenga vijana wenye umri wa kati ya miaka 9 hadi 14 na wanaume wenye umri wa miaka 45 na zaidi. Mpango huu utaangazia haja ya uchunguzi wa saratani ya kizazi, kwani saratani ya kizazi inasalia kuwa chanzo kikuu cha vifo vinavyohusiana na saratani miongoni mwa wanawake nchini licha ya uwezo wa kuzuilika. Ann Odida, TV47.